Natumai u mzima wa afya, mtazamaji wa Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Na shukuru sana kwa watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia mafunzo ya ujasiriamali Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu awabariki sana. Lakini nikwambie tu kwamba kwa sasa hivi Yagomba TV tuna supply vifaranga kwa layers ni 2500 kwa kifaranga, lakini pia imegawanyika gawanyika kwa nyama na kuku wengine. Kwa hiyo kwa wanahitaji vifaranga wanaweza kanitafuta. Vifaranga vina uwezo mzuri na vya kisasa vyenye kuweza kukupa wewe faida wewe mfugaji. Kwa hiyo namba ya simu ni 0762956366, lakini iko kwenye skrini yako hapa. Sasa leo hii nataka nikupe kitu kingine mtazamaji wa Yagomba TV. Hii ni kuhusiana na kuku wa kienyeji. Watu wengi hatufahamu sana kuhusiana na kuku wa kienyeji. Huwa tunawaonaona tu, lakini hatufahamu kwa undani zaidi kwa nini tunakuwa na kuku wa kienyeji. Sasa kuku wa kienyeji au kuku wa asili ni kuku ambao wenyewe chanzo chake kilikuwepo kabla ya mapinduzi ya kibiolojia au teknolojia ambayo tulionayo hivi sasa, ambao huwa wanapandikiza zile mbegu ambazo kuna za asili zinachanganywa au sio za asili, inachanganywa kizazi hiki na kizazi hiki, basi inatoka kuku mwingine wa aina tofauti tofauti. Ndio maana tumepata machotara na wengine. Lakini kuku wa asili wenyewe wamepata sana umaarufu mkubwa sana kutokana na jinsi wanavyostahimili magonjwa, changamoto za kimazingira, ikiwa sambamba na pia na kujitafutia chakula chao wao wenyewe, ambao ni sifa kubwa kwa wafugaji walio wengi, inamsababishia kwamba asiweze kupata hasara kwa sababu chakula anajitafutia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuwasaidia wafugaji wengi waweze kujipatia kipato. Lakini kuku wa kienyeji wenyewe wamekuwa na sifa mbalimbali, ikiwemo ni pamoja na kujitafutia kile chakula kama nilivyosema, kustahimili magonjwa ambayo watu wengi wanasema kuku wa kienyeji bana huwa wanastahimili magonjwa sana kuliko kuku wengine wa kisasa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa. Lakini pia wenyewe wanaweza kuwatamia mayai na kuweza kuyatoresha bila kutumia mashine. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa kubwa sana ya hawa kuku wa kienyeji. Lakini kuweza kuvumilia kulingana na changamoto za kimazingira, hasa mabadiliko yale, kwa mfano baridi, ukame vile na mambo mengine. Kwa upande mwingine pia mayai yake yamekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo ni nzuri sana katika kitoweo, kwa ladha, yana ladha nzuri, lakini pia wataalamu wamechunguza wakaona kwamba yana virutubisho vizuri sana kwa upande wa yai la kuku wa kienyeji. Lakini pia wenyewe huwa pia na uwezo binafsi kama unafahamu kuku wa kienyeji wa kujilinda dhidi ya kama mwewe, kunguru, vicheche, kuna wakati mwingine pia hata nyoka anaweza akamua. Kwa hiyo wao pia huwa wana sifa hiyo ya kuweza kujilinda. Lakini kuku wao wa kienyeji wamekuwa wakigawanyika katika makundi mbalimbali ambayo watu wengi huwa wafahamu, wakiona tu wanadhani kwamba kuku wa kienyeji, kuku wa kienyeji, lakini pia huwa wao wana magrupu mbalimbali na sio wote wanafanana, kila grupu na aina yake. Kwa mfano kuna kuku ambao wenyewe huwa wana umbo la kati. Ni umbo la kati. Kuku hao wenyewe ndio waliozoeleka sana kuitwa kama kuku wa kienyeji au wa kawaida, ambao umbo lao ni la kawaida kabisa, la kati kati kabisa. Kwa hiyo wenyewe hawa unaweza kukuta kwamba kwa wastani wa uzito unakuta kwa upande wa majogoo unakuta na wastani kama uzito wa kilo 1.8 hivi. Kwa upande wa mitetea wenyewe huwa kama wana kilo 1 hivi. Lakini pia mayai yake yenyewe yanakuwa na wastani kama gramu 45, 42, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya aina ya kuku. Kuna kuku mwingine wa kienyeji au wa asili ambao wenyewe wanaitwa kuchi. Wengi sana wanafahamu, ni kuku ambao ni wakubwa, warefu. Wenyewe pia wao unaweza kuwapambanua kwa kuweza kuwaeleza au kuwafahamu, kwa sababu wenyewe utambulika kwa kusimamisha ile mgongo wao ule unakuwa uko wima, unakuta mgongo uko wima. Lakini kwa upande wa jogoo wenyewe la kuchi huwa na wastani wa uzito kama kilo 3.5, ambao wengi huwa wanapenda sana kwa sababu ya kuuza, na hata mitetea huwa na kilo 2. Kuna kuku wa aina nyingine wa asili ambao wao wanaitwa kibutu, ambapo wenyewe hawa asili yao huwa wanaonekana wajitambulisha wao kwa kuwa na mkia ule mfupi. Mkia wao huwa unakuwa ni mfupi, lakini manyoya yao yanakuwa ya mkia ni mafupi na yamesimama simama hivi kuelekea kama chini hivi, ukiangalia vizuri utaweza kugundua. Lakini vile vile pia kuna kuku wa aina nyingine wa asili, aina nyingine hawa wanaitwa ni njachama, ambao wenyewe ni aina ya kuku wa asili ambao wengine huitwa Kwa jina lingine unaweza kusema nungunungu. Hawa ni kuku wenye manyoya ambayo yamesimama simama hivi, yamechachamaa. Ukiona hivi yamechachamaa unadhani kwamba labda kuku anaumwa au namna gani, lakini kumbe yameweza kuchachamaa, yamesimama manyoya yake hivi kama yamechambuka chambuka hivi. Kuna kishingo, ni aina nyingine ya kuku ambao kishingo hao wenyewe manyoya yao unakuta kwa upande wa shingoni, ukimwangalia unakuta hana manyoya, na watu wengi huwa wanaona hata kupitia picha mbalimbali ama kupitia wafugaji mbalimbali huwa wanaona wanaita kishingo. Kuna aina nyingine ya kuku wa kienyeji au wa asili anaitwa singa magazi. Hao wenyewe pia ni rangi zao unaweza kuwafahamu. Kwa upande wa majogoo huwa na rangi ya moto na mitetea wenyewe huwa na rangi ya nyuki. Ukiwaona hivi una rangi kama ya moto moto hivi wanawaka. Kama ukipata jogoo zuri kabisa ambalo liko vizuri umeliona limeshiba kweli kweli la aina hii, huwa na rangi ya moto moto hivi ambayo huwa inapendeza kwa kweli, ukimwona anaweza kapendeza vizuri kabisa. Kuna aina nyingine ya kuku anaitwa chingwekwe. Chingwekwe ambaye wenyewe hawa huwa na umbo dogo na uzito ni mdogo tu, na wastani huwa na kilo 1.5 hivi, yani kilo 1.5 kwa upande wa jogoo, mitetea kilo 1. Hao pia huwa wanajichambua kwa aina hiyo chingwekwe hao. Na kuna aina nyingine ya kuku wa asili, huyu anaitwa ni kibwezi, ambaye yeye wana manyoya mengi kichwani tofauti na kuku wengine. Kwa hiyo ukiwaangalia kichwani utagundua kwamba kuweza kuwaona wenyewe manyoya ni mengi sana kuliko kuku wengine. Kwa hiyo zipo aina kadhaa, lakini hizo ni aina ambazo ni kubwa sana ambazo zinafahamika, ambazo ni za kuku wa asili. Japo sasa hivi mapinduzi ya kibiolojia na kiteknolojia yameweza kugeuza mfumo mzima. Lakini hawa kuku wa kienyeji wamekuwa na faida nyingi, faida mbalimbali ambazo unaweza kufahamu tu kwa ufupi, ikiwa ni pamoja na wenyewe wanajitafutia chakula, lakini chanzo pia cha kujipatia pesa, lakini ni kitoweo kwa upande mwingine. Nyama na mayai yake wenyewe kienyeji ni chanzo cha kizuri cha mambo ya protini haya mwilini wanayotumia. Kwa hiyo wanasaidia sana kwenye masuala ya mwili, kurutubisha mwili wako. Lakini kwa upande wa maganda yake ya yai, kwa sehemu ambazo teknolojia imeendelea, wenyewe hutumia kama mapambo au dawa ya kutibu magonjwa kadhaa ambayo huwa yanatokea kwa watu mbalimbali. Kwa upande wa manyoya, teknolojia zilizoongezeka, manyoya ni deal kubwa sana ambalo wenyewe hutumika manyoya kuweza kufanya vitu vingine tofauti tofauti, mambo ya mapambo haya. Kwa hiyo mambo ya mapambo, watu wanapamba kwa kutengeneza yale kutengeneza mito au mapambo ya aina mbalimbali. Lakini kwa upande wa majogoo, kama unafahamu mtazamaji wa Yagomba TV, kwa asubuhi unapoamka tu huwa unasikia kelele ya jogoo kuwika kokoliko kila asubuhi, kokoliko. Kuna baadhi ya sehemu huitumia kama ni sehemu ya kuweza kwamba kujua kwamba hapa pamekucha. Kwa hiyo ni sehemu moja ya kukumbusha kwamba aha, hapa pamekucha. Hiyo ni moja kati ya sifa ya kuku wa asili au wa kienyeji. Lakini kujikinga na wadudu mbalimbali wabaya kama nge, mende ambao ni waharibifu kama nguo na vitu vingine, wakiwaona huwa wanawatumia wale kama kitoweo. Hata wakati mwingine hata nyoka kaa vibaya, basi anaweza kukamatwa na kuweza kukamatwa. Kwa hiyo ni sehemu nyingine, ni kama mlinzi hivi. Ni fursa pia nzuri ya kujiajiri, moja kati ya faida, kwa sababu unaweza kujiajiri kupitia kuku hao kwa kuweza kufanya biashara, aidha ya kufuga ukawa unauza mayai au kuku kwa kuku ukawa unauza vitu yote, au kama kitoweo kwa ajili ya kuweza kujipatia chakula chako cha kila siku. Lakini katika upande wa ufugaji, watu wengi wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali kuhusiana na mambo ya ufugaji wa kuku, ikiwa ni pamoja na magonjwa, tiba ya magonjwa na dawa. Sasa kwa wale ambao watakayekuwa wana shida na mambo hayo, basi moja kwa moja wanitafute Yagomba TV kupitia 0762956366. Lakini kwa wanahitaji vifaranga vya kuku, wanyama wa mayai pia vinapatikana. Kuna kampuni ambayo inaitwa Mr. Nani Agri Limited ambayo chini ya Dr. Kivuyo, basi imeweza kuingia uhusiano na Yagomba TV, basi unaweza kupata vifaranga popote ulipo. Kwa wale wateja ambao watakuwa wanahitaji vifaranga kuanzia vifaranga 3,000, wale wataweza kupewa usafiri bure wa kuletea vifaranga vyao mpaka nyumbani. Kuna gari maalum Tutaweza kuletea, lakini kwa wale ambao chini ya hapo, basi tutabidi uweze kushughulika na mambo ya usafiri, kulipia usafiri iweze kufikia. Kwa upande wa kuku wa mayai ni shilingi 2500 kwa kifaranga. Kwa hiyo moja kwa moja unawasiliana na Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Nashukuru sana kwa kuangalia Yagomba TV. Nimesema leo pia niweze kukupa uweze kuwafahamu kwa uchache kuhusiana na kuku hawa wa asili. Asante, bye bye.